Spika wa Bunge Dkt. Tulia Ackson amesema nchi za Afrika zinapaswa kuiga mfano wa nchi ya Tanzania katika kupambana na biashara haramu ya silaha za moto kwa kufanya uhakiki wa uhalali wa umiliki wa silaha kwa raia wa nchi za Afrika. Naibu Spika Tulia ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akifungua mkutano wa Jumuiya ya Wabunge wa Afrika walipokutana kujadili namna ya kudhibiti biashara haramu ya silaha.
Nchi nyingine za jirani, lakini bara zima la Afrika ama hata dunia nzima iweze kuangalia na yenyewe namna ambavyo watahakiki zile silaha zao ili kila nchi ikae salama, kwa sababu usalama wa nchi ndio maendeleo.
Naye kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Ramadhani Mwinyi amesema nchi ya Tanzania imezungukwa na nchi ambazo zimeingia kwenye mapigano, ambapo Tanzania inaathirika kwa uingizaji wa silaha ndogo ndogo za moto zinazouzwa kwa bei nafuu na kutumika katika uhalifu wa aina mbalimbali ikiwemo ujambazi na ujangili.
Wanashindwa kuweza kuengage katika shughuli za kimaendeleo za kuweza kujiendeleza. Kwa hivyo nimewaomba wabunge hawa waweze kuweka mkazo katika kuweza kuhakikisha kwamba wanazungumza swala hili kwa upana mkubwa sana katika nchi zao ili tuweze kuwa na msimamo wa pamoja.
Wakati huo mwanasheria wa haki za binadamu Pindi Chana amesema umiliki usio halali wa silaha za moto ni hatari kwa taifa kwa kuwa waathirika wakubwa ni wanawake na watoto.
Wanawake na watoto hawa ni watu ambao kumiliki silaha hawajui, kutumia silaha hawajui, kupiga. Sasa tusipoacha kuwalinda wanawake na watoto ambao ni waathirika wakubwa dhidi ya silaha hizi ndogo, jambo hili kwa kweli litaleta madhara makubwa.